بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وأما الصلاة فلها شروط تتقدم عليها. Sala ina masharti ambayo hutangulia kabla ya kuitekeleza ile sala. Na ibara hiyo ya muallif rahimahullah ta'ala tulizungumzia katika darasa iliyopita. Qala faminha, ay min shurut as-salah, katika miongoni mwa masharti ya sala at-taharatu, ni sharti la tahara. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala yoyote ile bighairi tahurin, bila ya tahara, bila ya mtu kujitahirisha. Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala kama ile. Wataharatu yuradu minha zawalu alkhabath, tahara yakusudiwa kuondoa najis. Wa huwa taharatu albadan walbuqa walthawb, nao ni tahara ya kiwiliwili na sehemu unaofanyia ibada na nguo unazozivaa wakati unapotekeleza hii ibada. Wa raf'u alhadath kadhalika, tukizungumzia raf'u alhadath maana yake pia ni hivyo hivyo, taharatul badan walbuqa والثوب. ثم استدل المؤلف عليها، يعني على هذا الشرط، بهذا الحديث. قال: فمن لم يتطهر، أي من لم يغتسل إذا كان الحدث أكبر، ويتوضأ إذا كان الحدث أصغر. Yule ambaye hatajitahirisha kutokamana na hadath, bimaana yule ambaye hataoga ikiwa ile hadath ni kubwa, au hatatawadha ikiwa ile hadath ni ndogo. Faman lam yatatahhar min alhadath alakbari walasghari wanajasati fala salata lahu. Alhadath huwa an-najasatu alhukmiyya allati turfa'u bilwudu'i au alghusl au التيمم. Hadath ni najasa hukmia ambayo huondolewa kwa mtu kutawadha ikiwa ni hadathi ndogo, au kwa mtu kuoga ikiwa hadathi ni kubwa, au kutayammum katika hadathi ndogo na kubwa ikiwa kumekosekana maji. Hiyo ndiyo maana nini hadath. Ni aina au ni najasa, lakini hukmiya, sio najis inaonekana kama vile kinyesi na mtu kufanya yani na haja ndogo na vinginevyo katika vitu ambavyo ni najis vyaonekana. Hii ni najasa hukmiya, imehukumiwa kama mfano wa najis. Bimaana mtu akiwa na hadath haruhusiwi kuswali mpaka aoge ikiwa hadath ni kubwa, na atawadhe ikiwa hadath ni ndogo. Fataharatu ash-shar'iyya, tahara ya kisheria, at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala باستعمال الماء في جميع البدن في الطهارة الكبرى أو في الأعضاء الأربعة على وجه مخصوص في الطهارة الصغرى. Kwa hivyo tukija kwenye tahara kisheria ni kufanya ibada au kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tahara ni ibada, kwa kutumia maji kujimwagia mwili mzima ikiwa ile tahara ni kubwa, au vile viungo vinne Vilivyotajwa katika Quran kwa namna mahsusi, ukavimwagia maji katika tahara ndogo. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya tahara ya kisheria. Qala min alhadath alakbari walasghari wanajasati. An-najasa hiya kullu ain yajibu at-tatahhur minha, ni kila kiini ambacho ni wajib kujitahirisha kutokamana nacho. Qala fala salata lahu. Qala an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi al-Majmu' أجمع المسلمون على تحريم الصلاة على المحدث. Kwa ijma' ya Waislamu kuwa ni haramu swala kwa mtu ambaye ana hadath, ni haramu kuswali kwa mtu ambaye ana hadath. Wa ajma'u ala annaha la tasihhu minhu sawa'un in kana 'aliman bihadathhihi au jahilan au nasiyan, na swala yake pia haisihi, iwe sawa ajua kuwa ana hadath au hajui au amesahau. Lakinahu in salla jahilan au nasiyan fala ithma alayhi, ingawa akiswali akiwa na hadath kwa kutojua au kwa kusahau, basi katika hali kama hii hataandikiwa dhambi wala hatapata dhambi. Wa in kana aliman bilhadathi wa tahrimi salati ma'a alhadath faqad irtakaba ma'siyatan 'azima. Al-Imam an-Nawawi endelea kusema lakini ikiwa afahamu na yuwajua kuwa ana hadath na yuwafahamu uharamu wa kuswali na hadath, kisha akaswali hivyo hivyo, basi amefanya maasi makubwa, bimaana amefanya madhambi makubwa. Qala wat-taharatu naw'ani, ahaduhuma at-taharatu bil-ma'i wa hiya al-asl. Bada rahimahullahu ta'ala bi ahkam al-miyah. Ukitizama hapa utamkuta al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi ameanza kuzungumzia ahkam zinazofungamana na maji. Lianna at-taharata al-ma'iyatu hiya al-asl, kwa sababu tahara ya maji ndiyo asli katika kujitahirisha. Wala tahsulu illa bilma'i al-mutlaq, na jambo hili halipatikani isipokuwa kwa kutumia maji, lakini haikutaja maji gani hapa. At-taharatu bilma wa hiya al-asl, kwa hivyo hapa itakuwa ni maji aina yoyote. Fahtaja ila tamyizihi min ghairihi, ikawa yahitajika hapa kupambanua ni maji gani ambayo mtu aweza kujitahirisha nayo na ni maji gani ambayo mtu hawezi kujitahirisha nayo. Qala fakullu ma'in nazala min as-samaa kama'i al-matar wathalj wa nahwiha, kama maji ya mvua na barafu na mengineo yanayoshuka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardi kama'i al-uyuni wal-abari wa nahwiha, kama maji ya chemchemu zinazotoka kwenye ardhi au visima vinavyochimbwa na mfano wake. Fahuwa tahurun, tahur bifathi ta, at-tahir fi dhatihi almutahhiru lighairihi. Maji haya ni tahir katika dhati yake, tena ni yenye kutahirisha vinginevyo. Kwa hivyo mtu aweza kutumia maji kama haya kujitahirisha nayo. Qala yutahharu min al-ahdathi wal-akhbathi. Al-ahdath ay al-awsaf al-qa'ima bil-'abdi kan-nawm. Ahdath ni sifa ambayo husimama kwa mtu ambaye hajatawadha, kwa mfano ametoka kulala au hajaoga janaba, alikuwa na janaba hajaoga, huyu ataitwa na nini? Hadath, ana hadath. Wal akhbath yani al-a'yan kalbaul wal gha'it wa nahwiha, zile najis ambazo zaonekana kama najisi ya choo kidogo, choo kikubwa na vinginevyo.
Qala walau taghayyara ta'muhu au launuhu au rihuhu bishay'in tahirin, hata kama maji yale yatabadilika ladha yake au rangi yake au harufu yake kwa kile kilichokuwa tahara. Bimaana yanjusu alma, hapa sema yunajjasu, hiyo shadda utaiondoa. Yanjusu alma idha taghayyarat ahadu awsafihi thalatha, maji yatanajisika ikiwa mojawapo katika sifa hizi zake tatu itabadilika: allaun wat-ta'am warih binajasatin, ikiwa ladha, rangi, harufu itabadilika na kubadilishwa na kilichokuwa najisi, basi moja kwa moja yale maji yatakuwa nini? Ni najisi. Wayabqa tahuran idha taghayyarat bitahirin, na maji yatabakia katika tahara yake ikiwa yatabadilishwa na kitu ambacho kiko tahir, kile ambacho kiko tahir. Tayib. Qala Ibn Qudama rahimahullah, wala na'lamu khilafan baina ahli al-ilmi fi jawazi al-wudu'i bima'in khalatahu tahirun lam yughayyirhu. Hatujui khilaf baina ya wanawavyuoni katika kujuzu kutawadha na maji ambayo yamechanganyikana na kilicho tahara, maadamu hakijabadilisha lile jina la maji, kama tutakavyoona mbele. Waqala an-Nawawi rahimahullah, wa in kana yasiran bi an waqa'a fihi qalilu za'faran fasfarra qalilan au sabun au daqiq fabiyadda qalilan, ikiwa yale mabadiliko ni machache, kwa mfano zaafaran ikaingia katika maji, maji yakabadilika yakawa na unjano ndani yake ama wekundu, ama sabuni ama unga kamwagika kwenye maji yakawa na weupe kidogo, bihaithu la yudafu ilayhi. Hapa kuna kitu muhimu sana nitakamfahamu. Bihaithu la yudafu ilayhi, kwa kiasi cha kuwa yale maji hayatanasibishwa na kile kitu. Kivipi? Kwa mfano maji yakamwagikiwa na sabuni mpaka yakaitwa maji ya sabuni, sasa si maji tena. Ndio maneno ya Imam Nawawi, bihaithu la yudafu ilayhi. Chai kabla ya kuwa chai, haswa ile chai ya rangi, mwaita chai ya rangi, sturungi ile, mwanzo ilikuwa nini? Ni maji, lakini yalivyotiwa majani pale ndani ikabadilika rangi, ikawa yaitwa nini? Chai. Lakini ndani yake kuna nini? Ni maji yaliyobadilika rangi yakaitwa chai. Kwa hivyo ilivyobadilika tu ile jina, au lile jina lilipobadilika pale pale, sasa yale maji haijuzu tena kuyatumia kufanya nini? Kujitahirisha nayo. Mmenifahamu vizuri? Naam. Ndio maana ya maneno Imam Nawawi. Qala bihaythu la yudafu ilayhi fasahihu annahu tahurun libaqa'i al-ismi. Sahihi ni kuwa yale maji yatabakia katika tahara yake vile vile, yenyewe kwa dhati yake ni tahir na yatahirisha yule anayetaka kujitahirisha, maadamu lile jina la maji bado limebakia, maadamu jina la maji bado limebakia. وقال الإمام أحمد رحمه الله: لا تتوضأ بكل شيء زال عنه اسم الماء, usitawadhe na chochote kile ambacho lile jina la maji tayari lishafanya nini? Lishatoka, ikawa yaitwa maji ya tamu, ha? Maji ya passion au maji ya machungwa, pamoja na kuwa nini? Ni maji, lakini ishaondolewa lile jina la maji peke yake, ikawa lanasibishwa na kitu kingine ambacho ni tahir, hatukatai, lakini sasa hairuhusiwi tena kujitahirisha na maji kama yale. Qala Ibn Hazm: wa kullu ma'in khalatahu shay'un tahirun mubahun فظهر فيه لونه وريحه وطعمه إلا أنه لم يزل عنه اسم الماء فالوضوء به جائز والغسل به للجنابة جائز سواء كان الواقع فيه مسكا أو عسلا أو زعفرانا أو غير ذلك. Nafikiri na hii yaweka wazi zaidi. Kila maji ambayo yamechanganyika na kilicho tahara mubah mpaka ikadhihirika rangi ya kile kilichoingia ndani yake au harufu yake au ladha yake, isipokuwa lile jina la maji bado lipo pale pale, basi kutawadhia maji kama ile juu, maji kama yale ya juzu, na kuoga na maji kama yale janaba ya juzu, yawe yale maji kile kilichoingia ndani ni miski au asali au zaafarani au chochote kile, au pia sabuni kaingia ndani, la basi, maadamu lile jina la maji bado lipo pale pale. Waqala الشيخ ابن باز رحمه الله: تغير الماء بالطاهرات وبالأدوية التي توضع فيه لمنع ما قد يضر الناس مع بقاء اسم الماء على حاله فإن هذا لا يضر ولو حصل بعض التغير بذلك. Umeona vizuri? Nafikiri maneno haya yote wanaovyuoni yaangukia katika sehemu moja, kuwa maadamu lile jina la maji bado lipo pale pale, basi yajuzu kuyatumia yale maji katika kufanya nini? Kujitahirisha. Yajuzu kuyatumia yale maji katika kujitahirisha. Qala kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. هذا دليل المؤلف على بقاء الماء على طهوريته ما لم يتغير بنجاسة. Hii ni dalili ya muallif aliyoitoa katika kubakia yale maji katika tahara yake maadamu hayajabadilishwa na kilichokuwa na najisi au kilichokuwa najisi. Qala fa in taghayyara ahadu awsafihi binajasatin fahuwa najis yajibu ijtinabuhu. Ikiwa mojawapo wa sifa hizi tatu au wasifu katika wasifu mojawapo ya haya mambo matatu, ladha, harufu au rangi, itabadilishwa na najisi, basi yale maji yatakuwa nini? Ni najis. Na ni wajib kwa Muislamu kujiepusha na maji kama yale. Almau tahur idha taghayyara ahad awsafihi binajasa, maji yaliyo tahir yakibadilika mojawapo wa sifa zake kwa najis, kallaun wat-ta'am warih, la yajuzu tatahuru bihi, maji kama haya hayajuzu kuyatumia kujitahirisha nayo. Wala yajuzu isti'maluhu linajasatihi, maji haya haijuzu kuyatumia kwa sababu ya najis iliyoko ndani yake ikafanya yale maji yabadiliki yawe ni najis. Bali yajibu ijtinabuhu, ni wajib kujiepusha na maji kama haya. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, Ibn al-Mundhir asema ajma'a ahlu al-ilmi ala anna al-ma'a al-qalil au al-kathir idha waqa'at fihi najasa, kwa ijma' ya wanawavyuoni, maji yakiwa ni kidogo au ni mengi, yakianguka ndani yake najis, ikiingia ndani yake najis, faghayyarat an-najasatu al-ma'a ta'man au launan au rihan annahu najis ma dam kadhalika, ikawa ile najis italeta mabadiliko katika yale maji, ima katika ladha yake au rangi yake au harufu yake, basi yale maji yatakuwa ni najis maadamu hali ni kama hiyo. Wala yujzi alwudhu, wala hayatoshelezi mtu katika kutawadha, walightisal bihi, na kuoga na maji kama yale. وقال العلامة ابن باز رحمه الله: إذا تغير الماء بالنجاسات صار نجسا بالإجماع. Maji yakibadilishwa moja katika hizi sifa zake tatu tulizozitaja hapa kwa najis, Basi yale maji yatakuwa ni najis kwa ijma'. Amma idha taghayyara biashya ukhra min at-tahirat kalboya wa atharu ad-dibagh fi al-qurbi wa nahwiha وما يقع في المياه من الحشائش والأتربة ونحو ذلك فإنه لا ينجس بذلك. Asema ama ikiwa yatabadilika kwa vitu vingine ambavyo ni tahir, kalboya kama rangi kwa mfano, na athari ya dibagh, chokaa ile ikawa itakaushiwa ngozi, kisha ikawa athari yake bado iko kati ya maji kwenye kile chombo, ikaonekana ile athari yake, na mfano wake katika vile ambavyo huanguka ndani ya maji kama majani ya miti ama mchanga ama udongo, fa innahu la yanjusu bidhalika, maji hayawi najisi kwa vitu hivyo. Wala yakunu maslubu tahuriya, na wala haiwi ni yenye hayawi yale maji ni yenye kupokonywa ule utahara wake, bal huwa baqin ala halihi tahir mutahhir, tabakia katika hali yake ni tahir katika dhati yake, tena yenye kutahirisha. Maadama ismu alma thabitan lahu, maadamu lile jina la maji bado lipo, maadamu lile jina la maji bado limethubutu pale pale, basi kile kilicho tahara hakibadilishi kuwa yale maji haifai kuyatumia, bali yafaa kuyatumia maji kama yale, maadamu lile jina la maji lipo, halijabadilishwa na kile kilicho tahara. Ama kilicho na najisi kikiingia ndani ya maji kikabadilisha moja katika sifa zile tatu, moja kwa moja yale maji yatakuwa nini? Ni najisi. Taib, suali hapa pengine niulize, je, kwa mfano kile cha najisi kimeanguka ndani ya maji, lakini yale maji yakabakia vile vile yasibadilike chochote katika hizi sifa tatu, hukumu yale maji itakuwa nini? Naam. Wasemaje Juma? Maji yatabakia katika tahara yake vile vile, bimaana, na hapa hata yakawa ni machache, usije ukasema mpaka ifike kullateni. Tayib, tukubaliane kullateni, ingawa hadithi haikuthubutu, eh? Tuseme kullateni. Kullateni ni lita ngapi? Utawasikia wasema wengine 200, 210, tuseme 200. Ikiwa chini ya kullateni hata kitone kimoja cha mkojo kikianguka ndani, yale maji yashanajisika. E wallah. Je, ikiwa yale maji ikiwa ni lita 200 yako lita 199, sawa, kisha likaingia tone la mkojo, itakuwa yale maji yashachafuka? Ha? Bado. Aya, yakiwa yale maji ni lita 200 vile mnavyotaka nyinyi kullateni, sawa, lita 200, kisha mtu aje na ndoo nzima ya lita 20 ya mkojo amwage ndani, mpaka ile harufu ya maji ikawa yanuka mkojo, kwa sababu yampita kullateni, atakuwa tahir ile maji? La. Ndio maana Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ana maneno marefu katika masala ya kullataini, kuwa yuwapinga hii masala, yuwapinga kwa sababu hata katika akili haikubali, na hadithi inayozungumza masala haikuthubutu, idha balagha alma'u kullataini fala yahmilu alkhabath. Kuna maqal katika hadithi hii, wallahu ta'ala a'lam. Tasimamia hapo insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر. الله تعالى سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.